Na tume ya uchaguzi nchini IEBC kwa mara nyingine imejipata katika hali ya mgawanyiko kufuatia uchaguzi uliokamilika hapo jana. Tume hiyo imegawanyika mara mbili huku mwenyekiti wake Wafula Chebukati na naibu Juliana Cherera wakivuta pande mbili tofauti. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Brenda Wanga, Chebukati anaungwa mkono na makamishna wawili huku Cherera akiwa na makamishna watatu upande wake. Mtafaruku huo umetokana na matokeo ya uchaguzi wa urais.
Kipindi cha lala salama cha uchaguzi wa mwaka 2022 kimekumbwa na utata ambao umeigawanya tume ya uchaguzi nchini mara mbili. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wawili kwa upande mmoja na makamishna wanne wanaoongozwa na naibu mwenyekiti Juliana Cherera kwa upande wa pili. Pande zote mbili zikitofautiana kuhusu matokeo ya urais. Tofauti hizo hazikuzuia kutangazwa kwa William Ruto kama rais mteule na mwenyekiti Wafula Chebukati, huku makamishna wanne wakikataa matokeo hayo sambamba na alivyofanya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, mawakili wakizamia athari za tofauti hizo kuhusiana na matokeo ya uchaguzi.
When the chair of commission, the chair of IEBC, announced the results, it was his constitutional duty to do so.
Siyo mara ya kwanza kwa tume ya uchaguzi nchini kujipata katika hali hiyo.
Kile sisi tunatangaza leo ni matokeo kama vile tumeletewa.
Migawanyiko hii ina historia yake tangu mwaka 2007 ambapo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo marehemu Samuel Kivuitu alidaiwa kuhitilafiana na matokeo ya uchaguzi ili kumpa ushindi Mwai Kibaki ambaye alikuwa amewania kiti hicho kwa mara ya pili. Marehemu Kivuitu hakufahamu wakati huo kuwa baadhi ya makamishna wa tume hiyo walikuwa wakizungumza moja kwa moja na wasimamizi wa uchaguzi, hali ambayo ilimsababisha kukiri kuwa hakuwa na uhakika kuhusu nani alishinda uchaguzi huo utata. Hali hiyo ilisababisha kufutiliwa mbali kwa tume ya ECK na kuundwa kwa tume huru ya mpito IIEC iliyoongozwa na Isaac Hassan kabla ya kuidhinishwa kwa katiba mpya mwaka 2010. Tume ya IIEC baadaye ikawa tume huru ya uchaguzi IEBC chini ya katiba mpya. Mtihani wa kwanza wa tume hiyo ulikuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 ambapo mfumo wa kielektroniki ulitumika kwa mara ya kwanza kuwatambua wapiga kura bila mafanikio. Matokeo ya uchaguzi huo yalipingwa, lakini mahakama ikatupilia mbali kesi hiyo. Baada ya miezi kadhaa ya maandamano, tume iliyoongozwa na Isaac Hassan ilibanduliwa ofisini. Makamishna saba wapya waliteuliwa Januari mwaka 2017 chini ya uwenyekiti wa Wafula Chebukati. Tume hiyo hata hivyo ikakabiliwa na utata kuhusiana na afisa mkuu Ezra Chiloba, huku makamishna na mwenyekiti wao Chebukati wakitofautiana mara kwa mara kuhusu usimamizi wa tume hiyo. Mgawanyiko huo ulisababisha baadhi ya makamishna kujiuzulu siku kadhaa kabla ya marudio ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alikiri mgawanyiko huo na kusema kuwa baadhi ya makamishna walikuwa na shinikizo la kisiasa lililowasababisha kupinga kila mapendekezo aliyotoa. Na sasa tume hiyo inajipata katika hali sawia. Athari ya tofauti hizo inasubiriwa kuonekana. Brenda Wanga, Runinga ya